Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen, na leo tutaangalia jinsi ya kupika Turkish bread ama mkate wa Kituruki. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Mahitaji yetu ya leo, tutahitaji unga wa ngano wa kawaida ama plain flour vikombe 4 ama nusu kilo na kidogo, nusu kilo na grams 12, maziwa ya uvuguvugu kikombe kimoja, maji ya uvuguvugu nusu kikombe, pamoja na nitatumia hamira kipakti kimoja ama unaweza kutumia kijiko kimoja kikubwa. Mafuta ya kupikia nimetumia olive oil vijiko 3, unaweza kutumia mafuta yoyote ya kupikia, pamoja na chumvi kiasi. Changanya unga wa ngano na chumvi na chukua bakuli lako la kufanyia kazi, weka maji ya uvuguvugu pamoja na hamira. Wacha ikae kwa muda wa dakika 2 na uweke maziwa ya uvuguvugu pamoja na mafuta. Na baada ya hapo anza kuweka unga wa ngano na uanze kukanda unga wako mpaka uwe mlaini. Nimetumia mashine kukandia unga wangu, lakini wa kwako unaweza kutumia hata mkono kukanda, ni sawa. Unga wako ukisha kulainika kama hivi mnavyoona, pakaza mafuta kwenye unga pamoja na bakuli lako la kufanyia kazi na urudishe kwenye bakuli, funika na uache uumuke kwa muda wa dakika 30 mpaka 40 ama uumuke mara mbili yake. Wakati unasubiri unga wako wa ngano uumuke, kwenye kibakuli ama chombo weka siagi ya chumvi vijiko 2, oregano nusu kijiko kidogo, pamoja na thyme leaves ama majani makavu ya thyme nusu kijiko kidogo. Na baada ya hapo weka kwenye microwave ama pasha kwenye jiko siagi ya yuke kama hivi mnavyoona. Changanya vizuri na weka pembeni tayari kwa matumizi. Na unga wetu tayari umeshaumuka vizuri kama mnavyouona. Nitaugawa madonge 4 sawa sawa. Hii pia inategemea na saizi ya mikate ambayo utapenda. Kama utataka mikate mikubwa zaidi na pani yako ni kubwa, unaweza kutoa madonge mpaka 3 kwa kipimo hichi. Lakini vile vile kama utataka kufanya mikate midogo zaidi, unaweza kutoa madonge mpaka 5. Unga wangu nimeugawa madonge 2 sawa sawa, na kila donge moja nimetoa madonge mengine 2, jumla nimepata madonge 4. Yafunike na wacha ya umuke tena kwa muda wa dakika nyingine 15, na baada ya hapo tayari kwa steps nyingine. Sukuma kama chapati, lakini unga wako kidogo uwe mnene zaidi ya chapati. Usiwe mnene sana, lakini uwe mnene zaidi ya chapati kama mnavyoona saizi ambayo nimesukuma mimi. Na baada ya hapo choma kwa moto mdogo sana. Sikuweka tena madonge yetu ya umuke kwa sababu mara mbili zote yameumuka vizuri. Kama hayakuumuka vizuri, basi ukisha kusukuma utatakiwa uyawache ya umuke kwa muda wa dakika nyingine 15, na uwe unaugeuza mara kwa mara mpaka upate rangi ambayo unapenda. Ukichoma kwa moto mkubwa unakuwa unatoka vingine. Nitawaonyesha mkate wa mwisho ambao nitachoma kwa moto mkubwa. Uchome kwa muda wa dakika zisizopungua 4 kupata mwonekano kama huu, kwa sababu unatakiwa mkate upate muda wa kuiva ndani kabla ya kuiva nje. Na baada ya hapo mkate wako ukisha kuiva, utoe na upakaze ile siagi ambayo tulichanganya na thyme leaves pamoja na oregano. Na ukitoa tu mkate mwingine weka, ukitoa tu mkate wa kwanza weka mwingine, na ule ambao umeanza kuutoa basi upakaze siagi moja kwa moja. Unaweza kupakaza upande mmoja, lakini kama utapenda unaweza kupakaza pande zote mbili. Uweke pembeni na endelea na mikate yote ambayo imebaki.
Na usiwache kupakaza siagi pindi tu utakapoitoa kwenye moto, kwa sababu hiyo ndiyo itasaidia zaidi mikate yako kunukia vizuri ukipakaza siagi ikiwa ya moto. Na huu ni mkate wetu wa mwisho ambao nitauchoma kwenye moto mkubwa kama mnavyoona, ili muone tofauti ya mkate ambao umechomwa kwenye moto wa kiasi ama moto mdogo na mkate ambao umechomwa kwenye moto mkubwa. Ukichoma kwa moto mkubwa unakuwa haupati nafasi ya kuumuka kidogo na kuiva polepole ndani, kitu ambacho kinafanya mkate wako usiwe mnene ama usiumuke vizuri, na kama utaona basi hata muonekano wa nje ni tofauti, lakini ladha na ulaini ni sawa sawa. Na kiasi cha siagi ambacho nimepakaza juu unaweza kupunguza kama utaona ni chingi, ama unaweza kuongeza. Kama nilivyosema, unaweza kupakaza sehemu zote mbili kama utapenda. Na mikate yetu yote imeshamaliza, imetoka milaini sana na inanukia sana kutokana na mikate yenyewe, lakini vile vile na siagi ambayo tumepakaza juu ikiwa mikate bado ni ya moto. Na hii mikate inapendeza sana ama inapendeza zaidi ukiserve ikiwa umeikata kama hivi. Hata kwenye restaurant nyingi niseme, ama zote ambazo nimewahi kwenda za Waturuki ama za Kituruki, basi wanakuwa wanaikata kama hivi. Na kama mnavyoona iko na nafasi ndani, ni milaini, ni mizuri, na unaweza kula na kitu chochote ama unaweza kuserve na kitu chochote. Mimi nimeserve na wings za Kituruki ambazo itakuwa ni video yetu ambayo inafuata insha Allah. Usiwache kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili upate habari nikiweka hiyo video. Asanteni sana.